Leo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025, tukiwa robo ya pili, kabla ya kuingia kwenye vikao vyetu huwa tunaanza na ziara. Na ziara yetu leo ilikuwa na mambo makuu matatu. Ziara ya kwanza ilikuwa ni ukabidhishaji wa vishikwambi ambavyo tumekabidhiwa na TACAIDS ambao wako chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini kubwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kujali afya za wananchi wa Tanzania hususan jiji la Tanga. TACAIDS waliwezesha mafunzo ya stadi za kazi kupitia walimu wetu wa shule za msingi na masekondari, ambao mafunzo yalikuwa kwenye afya ya uzazi, yalikuwa kwenye jinsia, lakini vile vile yalikuwa na VVU ya ukimwi. Sasa kupitia vishikwambi vile wanaenda sasa kuendelea kutoa elimu kwa watoto na vijana wetu ambao wako mashuleni, lakini vile vile vitasaidia kwa sababu vijana ndio wengi ambao wanaguswa na haya maambukizi. Kwa hiyo itaendelea sasa kutoa ile elimu na watu kujielewa, lakini vile vile itaendelea kufikia malengo yale ya kitaifa ambayo tunategemea kwamba 2030 tuwe na ukimwi zero. Sasa kupitia elimu hizi ambazo watapewa watoto, ambao watapewa vijana wetu, lakini pia watapewa jamii mbalimbali kwa kushirikiana sisi kama kamati ya ukimwi kushirikiana na wananchi, lakini sisi kama kamati ya ukimwi kushirikiana na viongozi wa dini, kushirikiana na mashirika mbalimbali, kushirikiana na watendaji wenyewe wa serikali, kuendelea kuelimisha namna ambavyo tunaendelea kupunguza maambukizi haya ya VVU, lakini tunaendelea kuhamasisha wale wanaokunywa dawa za kufubaza waendelee kunywa dawa, lakini vile vile tunaendelea kuhamasisha upingaji wa unyanyapaa. Lakini vile vile tuliweza kutembelea CTC, hospitali yetu ya Pongwe, na kikubwa tuliona kwamba huduma zinazotolewa pale kuanzia 2009 wapokeaji wa huduma hizo walikuwa ni wachache 24, lakini tunawashukuru wadau mbalimbali pamoja na THPS kwa kushirikiana na serikali. Sasa hivi huduma zile zimepanda, sasa hivi wanapokea mpaka watu wapokezi wa huduma wako 1377. Kwa sisi tunawashukuru sana wadau kwa kuendelea kushirikiana na jiji la Tanga, lakini tuendelee kuhimiza, tuendelee kuelimisha kwamba mapambano haya sio ya mtu mmoja, mapambano haya sio ya kamati ya ukimwi, mapambano haya ni wananchi wote kwa pamoja kushirikiana na kusikiliza elimu zinazotolewa na kufuata kwa yale ambayo yanafundishwa. Asanteni sana.
Leo tumepata bahati, tumekuja kufanya zoezi la kugawa vishikwambi hivi. Tuna shule za msingi 108 na tuna shule za sekondari 48. Kwa hiyo tunakwenda kugawa vishikwambi viwili kila shule katika shule za sekondari. Shule za msingi nako tunakwenda kugawa vishikwambi viwili katika kila shule. Shule za msingi ziko 106. Shule za sekondari ndizo ziko 108. Kwa hiyo tunakwenda kugawa vishikwambi 216, 108, 216 kwa shule za msingi na tunakwenda kugawa vishikwambi 96 kwa shule za sekondari. Jumla tunakwenda kugawa vishikwambi 312. Na vishikwambi hivi vimetoka Tume ya Kudhibiti na Kupambana na Ukimwi ya Taifa, TACAIDS. Na walengwa wote wanakwenda kupewa vishikwambi hivi walifundishwa mafunzo maalum ambayo yanahusu stadi za kazi, mafunzo ya kudhibiti ukimwi, ukatili wa kijinsia, stadi za maisha, malezi na makuzi ya watoto wetu. Hizo ni baadhi ya mada tu katika mada nyingi ambazo zimeingizwa kwenye vishikwambi hivi. Lengo ni kwamba huu ni mtaala upo ndani ya vishikwambi hivi. Kwa wanafunzi hawa walioko kwenye mashule waende wakanufaike, na walimu nyinyi muwe mmepata nyenzo ya kufundishia. Labda tu niwaambie Kwamba vishikwambi hivi nyinyi ndio mtakuwa custodian, yani ndio mtakao vishika, lakini vishikwambi hivi ni mali ya shule. Kwa hiyo mkurugenzi, ni kuagize uandike barua rasmi kwenye shule zote ambazo unapeleka vishikwambi na serial number na majina ya watu ambao wanakwenda kukabidhiwa. Wakuu wa shule waviingize hivi vishikwambi kwenye inventory za shule, kama vilivyokuwa computers, vilivyokuwa printers, basi na hivi navyo waviingize, vionekane kwamba viko destination yake, viko shule fulani. Na mwalimu ukihama, kishikwambi hicho unakiacha pale kwenye ile shule.
Halmashauri yetu ya Jiji la Tanga hivi karibuni ilipokea kiasi cha vishikwambi 312 kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS kupitia programu ya Timiza Malengo. Katika mradi wa Timiza Malengo ulikuwa umegawanyika katika makundi mawili. Moja ni kwa wale walio nje ya mfumo wa elimu ambao tunasema vijana balehe wale na wanawake vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24 ambao wako nje ya mfumo wa elimu. Na ya pili ilikuwa ni wale ambao wako ndani ya mfumo wa elimu ambao wanahusisha wanafunzi na walimu. Na mwaka 2022 Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania na kushirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania kupitia Wizara ya Elimu iliandaa mafunzo kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa walimu ambao watakwenda kuwasaidia wale wanafunzi mashuleni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanatimiza ndoto zao. Baada ya yale mafunzo na fedha hizi zilidhaminiwa na Global Fund. Na halmashauri yetu ni miongoni mwa halmashauri 18 nchini Tanzania ambazo zipo kwenye programu hii. Na sasa hivi halmashauri yetu katika awamu hii ya pili ya kupokea hii ya programu ya Timiza Malengo tumewezesha vishikwambi hivyo ambavyo kwenye shule za msingi ni vishikwambi 109 na sekondari ni vishikwambi 47, ambapo kila shule wanapewa vishikwambi viwili viwili ambao wale walimu waliopewa yale mafunzo wataenda kufundisha mada ambazo ziko ndani. Na ndani ya zile mada kuna mada za stadi za maisha, afya ya uzazi, kuna VVU na ukimwi, kuna masuala ya ukatili masuala ya kijinsia, ikihusisha masuala ya ukatili wa kijinsia. Vile vile ndani yake kuna masuala mada silabasi mbalimbali ambazo walimu watazitumia kama forum ya kuwasaidia wanafunzi kuhakikisha kwamba katika ile harakati za serikali za kupunguza maambukizi mapya dhidi ya vijana, watoto ya virusi vya ukimwi, sisi katika halmashauri ya Jiji la Tanga tutakuwa miongoni mwa halmashauri hizo.